Vituko Extra.
Mimi habari zako mimi hela yangu mimi naitaka. Huyu anazingua.
Mwanangu ndo mpaka unikunje.
Mambo gani unayaleta kama hayo bwana?
Kila siku amekuwa mtu wewe mtu.
Sema wewe
Macho, choo mambo gani mwanangu unaleta?
Kumbe watu wenyewe wagonjwa nyie, afu mnagombana gombana.
Afu mimi nitakuja kukuumiza. Angalia mtu wenyewe una matatizo.
Mwanangu mimi hata mwenyewe sielewi tangu asubuhi ujue.
Alafu nasikia
nimeamka mwili wa moto hapo hapa, yani hapa koni kuna washa. Mbona kwa
Alafu mwanangu kika
fanya hivi basi mwanangu unavokoa basi. Sio kama hivyo, angalia mikono yetu tunashikana hiyo.
Memacho
ndio hivyo wanangu. Tuende hospitali.
Eh, basi tuwe na zote.
Nyanyuka hapo.
Nasikia utamu. Utamu. Mimi naona.
Simama, unaona mwili mkubwa.
Mshina kaya. Mshina kaya.
Ah, huyo mwache tu asimame, atafanya mazoezi bwana. Wewe tumbo.
Usisahau kuji isolate, okay?
Mama.
Nani anafuata? Twende next. Twende.
Nenda bwana, acha ubishi.
Tuwai kwa muda.
Hiki kifaranga cha tembo kinakoa, yani kinapiga nani vibaya kishenzi hapo.
Kaa. Mimi nimepona.
Au tulia.
Unaenda wapi sasa? Una usubiri.
Subiri nikachukua hela ya vipimo. Hii bure.
Vipimo bure.
Sitaki bwana.
Sasa hii ni kawaida kijana. Usisahau kuji isolate, okay?
Simple na
Sawa.
Kaka nenda kule.
Anakusubiria.
Hamna shida yoyote, laini tu. Mwanangu, cholo, nakuja.
Poa. Vipi? Yaani kama fresh.
Ni kipimo kizuri afu laini.
Kweli? Anakuja na kufia ujua
Sasa nyinyi mshakuwa wakubwa bwana. Mambo gani bwana?
Kipimo rahisi ukashasema
Yaani hakiumi.
Mambo gani?
Hakiumi kabisa. Simple.
Huu ndio dume bwana. Kisikia dume ni kama hivi. Okay, haya. Next.
Fresh.
Jana huku kwa daktari huku ndani.
Nenda huku ndani kwa dokta huko.
Mwanangu vipimo vya huko umesikia? Kipimo chako ni unavyochukua tonge la ugali ukilipaka kwenye nenda kufanya vile.
Hapo
Pemba. Pemba. Pemba tayari huyu mtoto shujaa sana huyu. Safi sana.
Vipi fresh lakini? Fresh.
Nani next?
Huyu hapa.
Twende next.
Next. Na so lakini so next ipo.
Ah, twende.
Sawa.
Come in.
Basi naingia basi. Dokta vipi?
Ah, ingia.
Ndio.
Alikuwa anatokea asubuhi vichafa chafa kibao vimafua maji vinateremka, napiga piga vichafa hata sielewi, nikaa na wanangu pale hata zile mazingira siyaelewi.
Ndio. Umefanya sahihi, umekuja katika sehemu muhimu. Tusikawishe sababu watu pia bwana imeenea kila kona.
Si unajua tena COVID.
Safi sana. Sasa vua nguo tufanye haraka ili tumalize.
Nguo.
Ndio. Unaona? Nilipomaanisha nguo nilimaanisha ya chini.
Down tena.
Suruali. Vua ukimaliza inama hapo faster tunafanya mambo tutamaliza.
Sema kinyonge daktari. Mimi muuni unajua daktari.
Siwaze, dakika moja.
Kinyonge kishenzi unavua nguo hadi kinyonge.
Unashika mikono miwili na inama hivi inakuwa faster dakika moja.
Kwa hiyo inashuka yote au sio?
Una wasiwasi gani? Unajua wewe relax, unashika hapa unainama hivi taratibu. Simple. Simple procedure.
Haina noma daktari. Sema je, daktari, uje mimi sijawahi ujue, afu mimi uje muuni kitambo nini, si unajua mazingira fulani hivi.
Sasa ndio inakuwa hivyo. Ndio. Unajua watu kama nyinyi mashujaa mnakuja wakati mwafaka.
Kitambo. Ndio.
Mnapendeza sana.
Ha?
Safi sana. Okay.
Ha?
Inaitwa procedure.
Kwa daktari subiri kwanza.
Ndio.
Ngoja kwanza daktari.
Inama vizuri.
Kwa daktari subiri kwanza bwana, mkango bwana, mimi sijaelewa kabisa ule daktari. Hii bomba inapelekwa wapi sasa hivi?
Taratibu. Hii ni dipstick.
Dipstick.
Unapo dip ndani ndio unakuja.
Bomba la sindano mbona huna?
Sasa sio bomba la sindano, unafanya hii test, lazima ufanye test ndio upate result.
Test hiyo.
Hujaona wenzi wote wameingia wametoka.
Kwa hiyo stick unataka kuniingiza mimi, si ndio maana yake?
Ndio linaingia huko.
Hayo hamna hiyo. Wako mwanangu ndio mnafanya hivyo.
Wewe sasa tunapataje test?
Yaani wanangu nao wazembe kwa kubali kabisa kuingizwa jiti, mimi uniingizi lolote.
Kijana, njoo tumalize test haraka.
Mimi hakuna.
Kijana, rudi kijana.
Unachukulia mbona mimi mtoto wa Kimakote bwana? Usikani kizembe hakuna.
Wewe njoo haraka bwana. Kijana vipi?
Vituko Extra.